Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bana G2P, kwa nini uliamua kuita Mtatanishi album hii, huu mradi na sio jina lingine?
Niliamua kuita Mtatanishi the album kwa sababu ukiangalia ndani ya albamu nzima kuna track tofauti tofauti ambazo ni utatanishi kwa kuzisema, lakini utatanishi wake ni kwa ajili ya kuelimisha na kuburudisha baadhi ya watu. Kwa nini Mtatanishi the album? Kwa sababu kuna baadhi ya ngoma ambazo zinaelezea uhalisia wa maisha yangu mwenyewe, au kama sio maisha yangu mwenyewe ni maisha ya mtaa. Kuna nyimbo inaitwa Mtata wa Ukoo, inaelezea uhalisia wa maisha mtaani kila siku. Kuna nyimbo inaitwa Kweupe. Hiyo nyimbo Kweupe ni white, ni nyeupe, yaani humo ni ukweli ambao umeongeleka, ni kwamba na kuchana mchana kweupe, mambo yenu meupe, mambo ya kifo mmezidi. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimeviamua kuviongea humo kwamba ukija maskani usiulize mimi ni nani, nitakuchakaza ukinifuata hadharani, usinione bisho napopita barabarani. Ya, kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimeviongelea humo, ni content ambazo zipo humo ndani yake, ndio maana nikaamua kuita Mtatanishi the album.
Okay, G2, for the first time ulikuwa unatumia jina la G2P The Don, lakini tuliona ukachange na kujiita Mtata wa Ukoo. Why uliamua kuchange kutoka G2P The Don kwenda Mtata wa Ukoo? Lakini pia G2P umekuwa ni msanii ambaye kwenye ngoma zako nyingi unawachana sometimes washikaji, wasanii wenzio, hadi wengi wamekuwa kama wanakuogopa hivi. So nini idea ya hivi vitu ambavyo wewe unavifanya?
Nikianza na swali la kwanza, kwa nini nimetoka kutoka G2P the Don mpaka kwenda Mtata wa Ukoo OG? G2P the Don ni jina ambalo watu walikuwa wanashindwa kunipata kiufasaha kiuhalisia kwenye social platform mbalimbali. Kwa that's why nikaamua kuchange kuitwa Mtata wa Ukoo OG. Mtata wa Ukoo OG ni jina ambalo limepatikana baada ya nyimbo ambayo niliamua kuiachia mwaka 2023, ndio nikaamua kubadilisha na kujiita Mtata wa Ukoo OG. Na ukiongelea kwenye engo ya kwa nini nyimbo zangu nyingi huwa na clash baadhi ya wasanii, sio wasanii tu. Unajua Mtatanishi the album kama ilivyojieleza, kuna vitu watu wanaweza kama wanaona kama na wachana au nawaambia ukweli wakaamua ku escape, kwa sababu mimi huwa naongea ukweli ambao wengi huwa hawauongei. Unajua, for example leo Shafii, kuna vitu ambavyo takiwa tuvifanye. Leo hii unaweza kaongea kwamba sanaa Nachingwea imelala, lakini sio kwamba imelala. Anayesema sanaa Nachingwea imelala amelala yeye, kwa sababu kuna vitu ambavyo takiwa tuvifanye ili sanaa iende juu, na mtu ambaye anakuja kubadilisha mabadiliko, kufanya mabadiliko kwenye sanaa, ndo mtu ambaye anampiga vita baadhi ya watu. Ndio maana mimi kama Mtata Ukoo nikaamua kuita Mtatanishi, kwa sababu mimi ni mtatanishi pia. For the first time naingia Nachingwea mpaka leo hii. Kwa hiyo kuna watu wananielewa nini nafanya, ila ni wachache wenye uelewa mdogo hawezi kuelewa kitu ninachokifanya.
Okay, umezungumzia engo ya watu ambao wanasema sanaa ya Nachingwea imelala, lakini umesema kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakwamisha hadi ionekane sanaa ya Nachingwea imelala. Unafikiri ni vitu gani ambavyo vinakwamisha harakati za sanaa ili isisonge mbele?
Nikirudi nyuma kidogo, nishaimba kwamba sauti zimepotea. Sauti zimepotea nadhani ilikuwa ni dedicated kwao, lakini kwa kuwa wana uelewa mdogo, IQ ndogo, hakuitafsiri ile ngoma kwa nini inaitwa sauti zimepotea. Ukiangalia Nachingwea kwa sasa hivi wasanii wengi wamepotea, wanaofanya sanaa ni wachache. Wengi wao wanasema wana majukumu mengi ya kufanya, lakini sio kweli. Unajua mziki ni kama biashara, ni kama biashara ambayo lazima uwe na mtaji wake ndipo ufanye. Wengi wao wamepotea kwa sababu wameamini kwa kupata faida pasipo kutengeneza njia za kupata hiyo faida, na ndio maana wengi wao wanasema G2P amebaki peke yake, Yesu anabishana wake. Mimi sibishani na mtu kwa sababu usifanyi game la mashindano, ila anaelekeza tu uhalisia watu. Kuna engo za kufanya ili sanaa ikick up iende mbele, kama baadhi ya mikoa ya wenzetu, wilaya za wenzetu, kuna challenge wanazozifanya mpaka sanaa inaenda. Pia kitu ambacho nitegemea kwa upande wetu wa wilayani, kuna vitu ambavyo vitakiwa vitushike mkono, lakini ambavyo vitakiwa vitushike mkono ndo ambavyo havitushiki mkono. Kuna media kibao zipo wilayani hapa ambazo ndo nitegemea kwamba zenyewe ndo zitakuwa kipaumbele kutangaza yani Wasanii wa nyumbani kujivunia kwamba Nachingwea tuna wasanii. Inajulikana miaka mitatu minne nyuma kulikuwepo na battling ya NHMG na Shilishama. Ile ilileta wigo mkubwa mpaka baadhi ya wilaya za jirani walijua kwamba Nachingwea kuna wasanii. Mpaka kesho leo hii watu wanaogopa sana wasanii wa Nachingwea, jua Nachingwea kuna watu, ila japo wasanii wenyewe wa Nachingwea wamekata lingi kwa mambo mbalimbali ya kifamilia nini, ndio hivyo, lakini sisi tutabaki kustake kuendeleza sanaa ilipo tulipoanzia ndipo tutakapoishia na tutakapoishia ndipo tutakapoanzia.
Okay, Mtata Ukoo, of course umeongea vitu vingi kuhusiana na package siku ya uzinduzi wa albamu yetu ya Mtatanishi the album. So hatujasikia kama zitakuwepo memory card ambazo zitakuwa na full package ya ngoma, lakini pia kama kutakuwa na flash. Watu ambao watakuja kwenye uzinduzi watarajie kununua flash pamoja na memory card ambazo zitakuwa full package na ngoma za Mtatanishi the album.
Kwa upande wa mauzo ya album, kwanza album yenyewe itauzwa kwa shilingi 10,000 kwa njia ya soft copy, nikimaanisha Telegram, WhatsApp na kwa njia ya email. Sijawaacha nyuma wenzangu na mimi ambao wale watakuwa hawana nani simu janja, namaanisha smartphone, kutakuwa na flash. Hiyo flash kuipata kwa package nzima ya album utaipata kwa shilingi 15,000 kwa sababu flash itakuwa ni 4GB. Kwa ambao watakaohitaji flash watapata album kwa shilingi 15,000 ya Kitanzania. Pia hivyo hivyo ukihitaji kwa wanaotaka nyimbo kwa njia ya email, Telegram na mitandao mingine ya internet watapata album kwa shilingi 10,000. Ukiplus na t-shirt pia zitakuwepo za album. Kwa mtu akitaka vitu viwili, album na t-shirt, atapata kwa shilingi 30,000. Ila kwa yule ambaye atahitaji kwa njia ya flash, album na album yenyewe na t-shirt, album itakuwa 15,000 kwa njia ya flash, t-shirt 20,000. Kwa hiyo jumla atapata kwa shilingi 45,000. Kwa hiyo nadhani ndio hivyo vitu ambavyo vitafanyika siku hiyo. Kutakuwa na surprise kibao kwa sababu kuna vitu ambavyo sitoviongelea sana, lakini siku hiyo nadhani kunakuwa na surprise ambazo watu watakuwa hawajawahi kuziona. Itakuwa ni uzinduzi wa kwanza ambao umewahi kufanyika Nachingwea ambao hajawahi kufanya mtu mwingine zaidi ya Mtata Ukoo OG, kwa sababu tumeamua kwenda ki-VIP. Watu waishazoea kwamba miaka yote tunafanyia uzinduzi bar, si klabu, si wapi, kwa sababu kuna watu wengine wanashindwa kuja hizo sehemu tukiwaalika. Kwa hiyo sasa hivi tumeamua kuswitch kwenda kwenye garden, kwamba inakuwa ni lounge fulani hivi ya ki-VIP zaidi, ni VIP only. So watu ambao wataingia pale watakuwa ni watu ambao haeleweki, ni watu wenye heshima zao, pia watakuwa na dress code zao pia, black and white itazingatiwa, red carpet treatment itakuwepo pia, na interview siku hiyo zitakuwepo za kutosha. Kwa hiyo surprise kibao watu wategemee kutoka kwa Mtata Ukoo G na timu nzima Mtatanishi, wanajua hawajui kama wanajua, nadhani watakuwepo siku hiyo.
Okay, Liz Nation ni moja kati ya wasanii lakini pia producer ambaye ameshiriki kwenye ngoma kadhaa kwenye Mtatanishi the album. Tutarajie kumuona Liz Nation kwenye performance siku ya tarehe 20, lakini pia tutarajie kuwaona wasanii wengine nje ya Nachingwea ambao inawezekana walishafanya nao ngoma au haukufanya nao ngoma na wao kuwa moja kati ya maperformer wa jukwaa la Mtatanishi the album.
Resonation kama main producer pia na pia kama msanii. Kwa hiyo nadhani siku hiyo kwenye Mtatanishi za album kwenye performance atakuwepo. So yeye tu, kuna package nzima ambayo atakuwepo kwenye hiyo performance. Kuna Fa Melody, kuna Cowboy, kuna TK Copter, kuna Inoabele. Ya, nadhani kuna package kubwa ambayo pia kuna surprise ambazo nadhani sitozitaja, lakini kwenye mitandao ya kijamii nadhani wataziona, kwa sababu pia nahitaji kufanya kitu cha tofauti, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii watakuwepo ambao wanahitaji wasanii chipkizi wachanga ambao siku hiyo nadhani nitaweza kuitisha nao kikao ili siku ya tukio hilo na wenyewe wawepo kushow support, kwa sababu kitu tunachoenda kukifanya ni kitu kikubwa pia, kwa sababu ni platform mojawapo hiyo, kwa sababu nisipotoka mimi watatoka wao. Nadhani hiyo ndio kauli mbiu ambayo tangia tulipokuwa NHMG ilikuwa ndio kauli yetu sisi. Sisi tunafanya sio kwa ajili tutoke sisi, tunafanya ili wengine watoke, tunatengeneza njia kwanza.
Okay. Mtata Ukoo, kuna baadhi ya story nimezisikia watu wakisema kuwa ukifanya ngoma na Liz Nation Na baadhi ya wasanii wa Bongo Flava kama vile Fab Melody, Lujela Icon wanakubadilisha kutoka kwenye kufanya hip hop na kufanya Bongo Flava. Hii ni kweli kiasi gani? Kwa sababu nimepata mwenyewe, nitamani pia nipate majibu kutoka kwako.
Unajua sio kwamba ananibadilisha. Unajua Mtata ni mtu ambaye ni mtatanishi vile vile. Unajua hii album ni albamu ya kitofauti peke yake tangia kwa kufanyika kwa album labda upande wa kusini. Kwa sababu sio kusini tu, labda na sehemu zingine za karibu na huku tulipo. Albamu yangu ina utofauti kidogo, kwa sababu tofauti na albamu za wengine, akiamua kutoa albamu ya hip hop inakuwa hip hop tupu, yani ngumu. Lakini mimi nimeamua kuswitch, kuchange, watu kuonesha kwamba mimi huwa naweza nikabadilika. Watu mwanzoni walikuwa wanasema naimba bongo ngumu sana, kwamba jamaa hawezi kuimba muziki mwingine. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuanza kuonesha kwamba mimi naweza nikabadilika. Nilianza na kuweza, watu wakasema yes. Nikaja show zemu, watu wakaanza we nani? Watu wakaanza kujiuliza we nani, we nani? Kwa hiyo mimi nimeamua kubadilika kutoka ni watu niwaoneshe kwamba naweza nikachange kutokana na mazingira watu wanavyotaka. So kwamba tunafanya mziki tu aina moja, tunaweza kufanya mziki wote ule mradi tu tuwafikie mashabiki nini wanataka, nini wanapenda. Kwa hiyo ndo mziki mzuri uko hivyo. Ukishauriwa na mtu usikatae kwamba mimi siwezi kuimba hicho. Unaimba unaangalia, je, na manufaa nacho? Kama una manufaa nacho nakifanya kinaenda. Kwa hiyo obvious ndo maana nikaamua kufanya hivyo, kwa sababu vijana wangu hawa Lujela Icon na Beat Nation wanasemaga kwamba ananimudu, kwamba ananibadilisha. Hapana, wanibadilishi, ila ni makubaliano tu.
Okay, sawa. G2P, asante. So nini cha kumalizia, kama una kitu chochote ambacho haujakiongea lakini pia ungetamani wana Nachingwea, wana Kusini pamoja na maeneo tofauti tofauti nje ya Kusini kuhusiana na Mtatanishi the album, unaweza ukawaambia vipi?
Mi naweza kusema naweza kuwashukuru ma sponsors ambao wako na mimi bega kwa bega mpaka pale nitakapotarajia kuachia albamu yangu tarehe 20 mwezi unaokuja Septemba. Kwa nadhani nawapenda sana sababu mziki kwangu sio fashion, bali ni ngao au sauti ya wanyonge kuwatetea walio mtaani. Unajua tunachokifanya ni wachache anaweza kaelewa nini tunafanya, ila wenye mantiki na akili timamu wanajua hawa jamaa wanafanya sanaa Nachingwea ijulikane sehemu nyingine. Unajua leo hii naachia album, watu wa Nachingwea wanaweza wasielewe nini ninachokifanya na nini ninacho target, lakini nje ya Nachingwea wakaelewa nini Mtata wako anafanya. Ila watu wa nje wakishaelewa tayari Nachingwea nzima imeelewa, kwa sababu nishafikisha ujumbe kwa niaba ya watu wa Nachingwea kwamba kuna Mtata ukoo kafanya albamu yake huko Nachingwea, ni albamu kali, kuna maudhui hivi na hivi na hivi, lakini mwisho wa siku nakuwa nimefanya nini, nimerepresent Nachingwea. Kwao kutoka kwangu sio lazima sana, ila anaweza katoka wengine. Nashukuru kwa hilo.
Okay, sawa. Asante sana G2P kwa time yako.
Ciao.